Kuna namna fulani wengine watu wamekuwa wanafikiria, mimi mwenyewe binafsi nimekuwa nafikiria Young Z kujiunga ni shilingi 29,000. Hiyo ni ndani ya mwaka mzima. Hatuoni labda kuna namna nyingine labda kuwashauri waweze kuchangia labda iwe zaidi, kwa sababu kwa watu 500 ukizidisha mara 29,000 ni kama milioni 14.5 hivi.
Hatutaki kuchukua zaidi ya hapo. Tunawachukua hawa kuwa wanachama wa club na watalipa ada yao ya wanachama, ambayo ada hiyo kwa kushirikiana wao na matawi mengine itakuwa na faida ya klabu yetu. Kama yako mambo tawi kama tawi. Na moja ya ajenda yangu kubwa ambayo niko nao mwaka huu ni kuhakikisha matawi yetu ya Yanga yanakuwa hai. Unaweza mkawa na matawi mengi alafu kama yamekufa hivi, hayako active. Kwa hiyo shughuli kama hizi ambazo tunazifanya kwenye matawi naamini zitakwenda kuhamisha matawi mengine, na nimewaambia matawi yote ya Yanga Tanzania nzima akihitaji ushauri tufanye jambo, niko tayari kutoa mawazo yangu, tushirikiane nao, tufanye matawi yetu yawe hai. Matawi yanapokuwa hai, tutakuwa hatupati shida sisi kukusanya michango hii ya ada ya mwaka, lakini pia tutakuwa ni rahisi kuitana kuja uwanjani kwa sababu tunayo database ambayo ukituma tu message watu wote wanaitika. Kwa matawi nataka tuyafanye yawe hai, na hiyo ndio ajenda yangu kubwa ya mwaka huu inshallah.
Tunaweza kusema Young Z inaweza kuwa ndio ya kwanza barani Afrika, na labda pengine wengine wakitaka waje na design kama hii, mtapokea au mtaruhusu kabisa bila kinyongo?
Huwezi kulimit ubunifu. Ubunifu unafanyika kila anapoitwa leo, na watu wanaweza kuchukua wazo hili wakaboresha. Kwa mfano sisi tumeanza miaka 20 mpaka 35. Mwingine anaweza akaibua akasema anaanza 20 mpaka 30. Sisi tulikuwa na sababu yetu ya msingi ya kupick age ya miaka 20 mpaka 35. Kwa hiyo ubunifu huwezi kuubana. Huwezi kujifanya kwamba wewe ndio umeanzisha, si kila kitu asifanye mtu mwingine. Wengine wanaweza kufanya as long as inasaidia mpira wetu wafanye, lakini sisi kama Yanga tunaendelea kuidentify groups tofauti tofauti, tuendelee kuzitengenezea mfumo waweze kuingia kwenye matawi, lakini tunataka tushirikiane vizuri na idara yetu ya wanachama tuyafikie matawi mengi. Yaani ajenda yangu kubwa ni matawi yawe hai. Tukiwa na active branches ni rahisi ajenda za club kwenda. Tunataka tukifanye hicho mwaka huu.
TV3, TV3, Game on.